Diamond amechukua maisha yake, maisha yenye, yani kuna maisha ya muziki yapo na kuna maisha ya kipersonal ya nyumbani yapo. Amechukua sana maisha ya nyumbani akaingiza ndani ya maisha ya muziki. Diamond kuwazalisha wanawake na kuyaanika kwenye media ovyo ovyo imekuwa ni jambo la kawaida.
Hello guys, welcome back into my channel. It's Waboya VMJ ndani ya Van TV Media. Guys, if you are new here, please do subscribe to my channel and turn on the notification bell so that in case I do upload any new video, you'll be the first one to view. This video, guys, has brought to you by Hamtech Digital Solution. This is a place where you can print your t-shirts, you can print your cups, you can print your caps. Guys, in case unataka uprintiwe t-shirts, uprintiwe kofia, uprintiwe vikombe, hata kama unataka uprintiwe vitu kwa nyumba ukue uonekane kama kuna jamaa wenye anakuanga labda wasanii sana wa mpira, unataka nyumba yako ikae kama Manchester United, ikuwe Chelsea, kila kitu, vyombo zikuwe Chelsea, zikuwe nini nini, unaweza come up kwa hii duka na uprintiwe hizo vitu. Hivi vitu vinahitajika tu, unaweza kuja pale ukiwa in case uko na kikombe chako unaweza leta hapo, lakini kuna specific ya kikombe ya kuprint, lakini kuna pia unaweza kuja hapo ununue vikombe hapa, ununue ma t-shirts. Hatulazimishi kununua t-shirts kwenye ili duka, unaweza kama na t-shirt yako vizuri alafu printiwe. Yeah. Guys, so in our today's video tuko na hapa na King Donex, huyu ndo mfalme mwenyewe wa Vihiga Music Kingdom. Vipi bro? Siku mob kweli bro.
Fresh fresh bro. Tuko poa.
Umepotea kweli?
Tangu zile ma scandals zile.
Scandals mingi mingi mingi.
Tuko vizuri. Tuko vizuri mafichoni tu kiasi, tunafurahia maisha. Yeah, tuna enjoy.
Hope hujaongeza mtoto mwingine. Unajua wewe ni mtu wa kuzalisha tu, kuzalisha tu.
Siku zote tunazaa. Mbona tusizae?
Sasa una watoto wangapi? Kwa sababu last time niliwacha ukiwa na 17, 18 hapo. Sasa unaweza kuwa na watoto wangapi?
Na mtoto wangu amezaliwa last week Tuesday, mmoja. Yeah. Kule Gilgil kuna mtoto mmoja amezaliwa na nashukuru Mungu. Yeah.
Guys, huyu ndo ule jamaa mwenye hayuko serious sana na maisha. Eh? Huyu jamaa ni ule jamaa mwenye hayuko serious na maisha. Huyu jamaa ni kuzalisha tu, kuzalisha tu, kuzalisha tu, kuzalisha tu. Lakini huwa manzee huwa take care of hawa watoto.
Lakini
Kuna time nilipigiwa simu. Ah, hata usiongee. Kuna time nimepigiwa simu na one of your wife. Akasema kuwa ulimzalisha na hujampatia. Huo utumika ulimzalisha tu twins. Hata hujaishughulika kabisa kushughulikia watoto.
Mbona mnaegemea sana mabaya kuliko mazuri? Kwanza kuna hao wenye wanafurahia nimewazalisha.
Mazuri kama gani?
Mbona msichukue kama kitu poa? Mbona mnaichukua tu kama kitu mbaya?
No.
Alafu la pili, mbona msisifie sana mziki kuliko mnavyosifia kuzaa?
Sasa unajua wewe shida wewe, wewe ni msanii ndio, wewe msanii mzuri wenye umebobea huko Western, lakini sasa shida yako ni kuwa una pia kuzalisha, yaani unachukulia ule usanii wako kuzalisha tu, kuzalisha tu. By the way, unajua umeni round mara sijui ni 20.
Nauliza, ngoja. Alafu nikuulize, vipi? Ukiwa na roho safi, roho yangu safi hii, wanakufuata. Wanakufuata, wanakuitisha. Wengi tu. Wewe ukicheka kidogo wanacheka basi. Alafu unajua sisi tuna weakness, sisi kama wanaume tuna weakness. Alafu tunaruhusiwa pia, unajua mpaka vitabu vya imani vinaruhusu sometimes tunaoa mbili, tatu, nne, si ndio? Sasa mwanamke akikufuatafuata alafu bahati nzuri au mbaya ujauzito sasa akishapata mimba, wewe utajuaje kama ilikuwa ni mpango ya Mungu ama ya shetani? Alafu sasa wewe ni nani ndio ukatae?
Sasa which means ni mipango ya shetani.
Mipango ya Mungu achana nayo bro.
Oh, ni
Mengine achana nayo, itakuwa labda ni ya Mungu, labda ni kila kitu iachie Mungu, anajua sababu.
Shauri yako wewe, naendelea kuzalisha. Kuna story hapa nilikuwa nataka nikama kwa sababu wewe venye umefungua Vihiga Music Kingdom, kuna time unaweza fungua labda hiyo tuseme ni brand yako ya music, as in nataka tuongele tuvuke border tuende Tanzania TZ. TZ kuna jamaa hapa, hii nini hapa inajiita records fulani inajiita Wasafi. Hii records imekuwa jamaa wanahama, wanatoka, wanatoka. Sasa sasa wenyewe hata tuelewi shida ni nini. Kulikuwa na nani Harmonize alitoka akafungua nini yako ya jeshi, Konde Boy alitoka hapo.
Konde.
Sasa juzi hapa imemaliza kama wiki kama mbili tatu hivi. Kama wiki mbili tatu hivi kuna nani ametoka hapo, huyo Rayvanny ametoka na tujajua shida ni nini. Je, wewe unaweza kuwa unaweza fuatilizia ama unaweza dekua what's happening in Wasafi?
Kwanza mimi ni kipenzi cha mziki na usiangalie mimi siwezi egemea, unajua wako na upinzani wao. Wasafi wako na upinzani wao ni Kings Music.
Kwa Alikiba. Kiba ni mpinzani wa Mondi. Kwa hivyo Diamond na Alikiba, ukimtaja Diamond lazima ukumbuke na Alikiba. Kwa hivyo hata kuwa ni wa kwanza, si Diamond peke yake anaachwa. Si yeye peke yake anaachika, kwa sababu ukiangalia ndio Mavoko alitoka, Konde akatoka, huyu sasa Rayvanny anatoka, lakini pia Kings Music kuna Kid, kuna Kili na Chid. Kuna Kili na Chid kwa Alikiba walitoka, na kutoka kule wakaenda wakajoin Konde. Konde alitoka Wasafi, alafu wakatoka Kings wakaenda wakakutania kwa Konde Music. Kwa hivyo ni kawaida ukiona watu wanatoka toka, usione ni Wasafi peke yake. Lakini ikifikia Wasafi, unajua kuna mikataba. Sometimes una sign contract. Mnaelewana, inalingana na kulingana venye nyinyi wenyewe mlisikizana, mlisikizanaje. Sometimes labda mkataba utakwambia hakuna kupiga collab na wasanii wengine pasipo CEO kukupatia signature yake, kukubalia ni sawa, basi mnaweza mkafanya. Sometimes labda kutofautiana na mapesa. Sometimes pesa. Mlianza kama channel ni ndogo, pesa zilikuwa kidogo, alafu inafika mahali unajua kawaida pesa zinalete sometimes zinalete matatizo kiasi. Unafika mahali unapata sasa pesa zimeanza kuingia nyingi. Mbona Diamond anafaidika na pesa zangu, mimi channel yangu inaingiza pesa nyingi, alafu mimi napewa shilingi 50,000, Diamond anakula shilingi 50,000. Hizi 50,000 anakula kwani amefanya kazi gani ndo akakula hizo pesa zangu? Sometimes binadamu tuko hivyo. Alafu sio sisi wote tuko na roho safi. Yaani yeye labda alijitolea na roho yake safi awasaidie na wenzake. Na hao nao wako na roho za kichoyo. Sasa wakishaanza kuona wameanza kutengeneza pesa, na wao wanakuwa wachoyo mpaka wanamnyima mpaka mwenye amewafikisha hapo. Sometimes hivyo ndo tumeumbwa wa binadamu. Ukiona Konde ametoka pale, alikuwa na sababu zake. Alifikiria ikafika mahali kidogo sijui wanawake ndo wamefanya wamekosana, wanawake sijui na nini na nini, umeona Wolper kidogo Sara sijui Harmonize na Sara waliachana kidogo, ndio huyo na Wolper sasa saizi una Paula sijui kina nani. Hizo mavitu vitu zao za wanawake. Haya, saizi Rayvanny hana sababu ya msingi. Lakini yeye amefikiria tu ashakuwa mkubwa. Yeye hataki kuendelea kulelewa na Mondi. Akafikiria na yeye afungue yake lebo yake. Next level.
Na kuna shida wewe inatokezea hapa. Kuna pia fununu inatokezea na baadhi ya mafans wa Wasafi. Kuna baadhi ya fans wanasema kuwa nini Diamond anafanya kufanya wanamuziki wenzake kama yani ngazi. Yani hao ndo wanamuinua, ndo akifika mahali analeta mambo na chuki nini nini mpaka anawasambaratisha, ndo wanatoka kwenye Wasafi. Je, hii fununu ukweli ama iko vipi?
Diamond hawezi tumia wasanii wake kama ngazi. Ndio ni biashara, unajua kwanza biashara mziki, mziki biashara. Lakini mifano iko yenye mifano inaishi. Kama like for example tutumie mfano mzuri, Harmonize ameingia Wasafi kama Harmonize ni nani? Unajua Heri Mbosso ameingia kama yeye ni brand. Mbosso amekuja kama kutoka ya Moto Band. Mbosso amekuja yeye ni superstar tayari. Alikuwa amefanya miziki mingi ndio kwa group, lakini alikuwa ashafanya miziki, Mbosso anajulikana. Ukiangalia Rich Mavoko amekuja Wasafi, Rich alikuwa ni brand. Rich alikuwa ashapitia management tofauti tofauti, alikuwa ni brand. Lakini kama Harmonize sasa, Harmonize alikuja akiwa na brand gani? Harmonize mpaka hata Bongo Star Search ilikuwa imemkataa. Harmonize alikuwa bwege tu, alikuwa hana lolote. Alikuwa hana swag, hana pesa, hana chochote. Alikuwa hana miaka, hana pesa, hana swag, hana chochote. Harmonize akifika Wasafi, Mondi amemtengeza kutoka scratch kabisa. Diamond amemtoa zero mpaka Diamond amemfikisha pale. Saizi ni Konde kabisa, yeye saizi ni jeshi. Unamwona jamaa na mapesa, jamaa na jina, saizi ana talent kabisa, anajua ni nini anafaa kuimba. Amefikishwa mahala pa kujua mafans wanataka nini.
Sasa wewe unasapotiana na Diamond, which means una nini, unakataa zile report ama zile
Diamond si msafi. Siwezi sema yeye sasa ni pamba. Hakuna mwenye roho yake ni pamba, sasa yeye ndio msafi kabisa, yeye hana kosa, eti yeye ndio safi kabisa. Si malaika. Lakini ana makosa yake, yani ana mapungufu na ana upande wake mzuri. Tuangalie upande mzuri na tuangalie pia na upande mbaya. Kwa hivyo la kawaida, hata wewe na mamako, wewe na mkeo, wewe na mtoto wako, wewe sijui na nani, lazima sometimes mnakwaruzana kidogo basi, alafu familia inaendelea. Kwa hivyo haifai Harmonize kama Harmonize ni mtoto wa Diamond kimziki. Haifai Harmonize sasa mkikwaruzana kidogo alafu sasa unatoka mbio, makelele, nduru, nini, unaanza kubomoa, unarusha mamawe kule, Wasafi ni wabaya, Wasafi ni wabaya. Hapana, kumbuka na uzuri wao.
Ndio, siwezi sema Diamond mzuri. Unajua Diamond kwanza kuna wakati ameambia Harmonize hauniezi kipesa, hauniezi kiuchawi, hauniezi kimziki. Na akamwambia nipe mkono kama unataka tubishane. Kumaanisha ana mapungufu yake yule jamaa. Ukiona mtu anaongelelea machawi mpaka ana bosi na pesa zake, ana bosi na muziki, anasema ako tayari kubishana na muziki, kubishana na pesa, kubishana na nini na uchawi. Huyo ni mtu mwenye pia kidogo, unajua imani, wale wenye imani ndogo tunashtuka. Kwa hivyo Harmonize hapo kidogo namuelewa, alishtuka na yeye, mbona kwani Diamond mpaka na machawi? Diamond mpaka anafikiria tubishane naye kimuziki, mpaka anafikiria mpaka tubishane na pesa, mpaka anajidai na pesa zake, na labda simfikii kipesa, unaona. Kwa hivyo hivyo vyote kidogo vinatisha, vinashtua.
Guys, hebu drop your comments pale utuelezee hivi msambaratiko wa Wasafi unahusishana na nini? Nini inafanya haswa Wasafi wanaanza kutoka, wasanii wanaanza kutoka toka Wasafi? Drop your comments and remember, usisahau kusubscribe hapo. Hebu bonyeza hiyo kidude cha subscription, turn on the notification bell. Haya, tuendelee. Sasa wacha tutoke kwa hiyo Harmonize, nani Rayvanny. Wacha tuje sasa kwa huyu mrembo, huyu mwanadada. Huyu mwanadada anajiita Zuchu sasa. Hii mapenzi ya Diamond na Zuchu unaiona, je, ni mapenzi ya ukweli ama ni kiki?
Kuna uwezekano ikuwe ni kiki, kuna uwezekano ikuwe ni ukweli, kwa sababu unajua pia Diamond amechukua maisha yake, maisha yenye, yani kuna maisha ya muziki yapo na kuna maisha ya kipersonal ya nyumbani yapo. Amechukua sana maisha ya nyumbani akaingiza ndani ya maisha ya muziki. Diamond kuwazalisha wanawake na kuyaanika kwenye media ovyo ovyo imekuwa ni jambo la kawaida. Amemzalisha Hamisa Mobetto, amemzalisha Zari na wakakosana kabisa. Unaona, alianza kwanza, alianzana na Wema, mapenzi yao na Wema yakakuwa kwa media kila mahali. Kidogo amekuja akapatana na Zari, na Zari. Amekuja akazaa na Zari kidogo, akachitichiti na Zari kidogo, ndio hiyo sasa Hamisa Mobetto akazaa. Wakakosana hapo. Kidogo Tanasha, kidogo sijui nani, saizi sasa wanasema na Zuchu. Of which unajua lisemwalo lipo na kama alipo laja. Hao wengine wote ilikuwaga inawezekana Diamond kitu fulani kitafanyika, alafu kinakuja kinafanyika, unakuja unapata ha, kumbe ilikuwa ni ukweli. Oh, amempatia Mobetto mimba. Alafu inaishia hivyo. Kwa hivyo kuna uwezekano yeye na Zuchu, kwa sababu ako na hiyo tabia ya ku, yani ya, na tabia ya kuwatumia wanawake vibaya sometimes. Naweza sema labda kuwatumia wanawake vibaya, ama labda sometimes inakuwa ni kawaida, kuna watu tunafurahia hivyo, ama wanawake nao ndio wanamfuata, lakini sasa ana tabia ya kuchukua hiyo life na kuiweka kwenye media. Lakini the same time pia ni mtu wa kiki. Kwa hivyo kuna uwezekano ikuwe labda si ukweli, sababu ni mtu wa kiki. Kuna wakati ilitokea kiki, Diamond anataka kufanya harusi na Tanasha, Diamond Tanasha, Diamond Tanasha, next month harusi, next month harusi. Ilikuwa ni kiki, mpaka leo hii harusi yenyewe haijaifanyika. Kwa hivyo inawezekana ikuwe bado Zuchu na Diamond ni kiki tu, sababu ya unajua sometimes mziki ukishuka inabidi Diamond anatumia madrama zake, kiki zake, at least na yeye kujiinua, at least asikike tu. Hata kama hatasikika na ngoma, anataka bado jina yake lisikike. Hata kama hatasikika na ngoma, asikike na hizo madrama zake. Asikike amezalisha Mobetto, asikike ameachana na Zari, asikike ako na Zari South Africa, asikike ako sijui na, yani vya kitotototo hivyo tu, lakini ndio kawaida, vinamsaidia yeye.
Lakini sasa pia wewe venye tumekuja kwa point kuwa in case nikipima damu yako ya DNA na nipime ile damu yako ya Diamond ina kwa samo iko same. Wacha tuachane nayo. Asante sana kwa nafasi yako kukuja hapa kwenye Van TV Media tuzungumzie hiyo mambo na wasanii, mambo pia nawe, lakini pia warekebika. Baadhi ya comments zilikuwa pale zikaniambia kuwa Van TV Media ambia King Donix atulie, awache mambo mengi.
Na we uzae, na we uzae.